La unyenyekevu. Mungu anatufundisha kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 138 mstari ule wa sita, anasema ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna toka mbali. Unajua watu wana tabia ya kupretend eh? Anaweza kuwa mnyenyekevu kweli akiwa anahitaji jambo fulani eh? Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu anajua. Mungu anajua na Mungu anapendezwa na hali ya unyenyekevu, unyenyekevu unaotoka ndani ya moyo wako toka ndani, unyenyekevu wa kweli kabisa, sio ule unyenyekevu wa kinafiki, unyenyekevu wa kutafuta kitu fulani, unyenyekevu wa kutafuta kupendelewa juu ya jambo fulani. Mungu anapendezwa na moyo. Anasema kwamba yeye toka mbali anamjua mtu, kama ni mnyenyekevu anajua na anatamani uende naye kwa unyenyekevu. Ndio maana Mika anatuambia kwenye ule mstari wa nane, uende na Bwana wako kwa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu unaambatana na haya mambo mawili ambayo tumejifunza. Jambo la kwanza, haki ama matendo safi, lakini moyo usiokuwa na kisasi, usiokuwa na chuki, usiokuwa na hila, moyo ambao ni safi, lakini pia unyenyekevu unaweza kukupa kibali kwa sababu Mungu anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyenyekevu atetemekae asikiapo neno langu. Unajua kuna watu sio wanyenyekevu, yani akishafanya maamuzi yake, hata ungemwambia Mungu anasema nini kwa habari ya kile anachokifikiria, hawezi kukisikiliza wala hawezi kukifanyia kazi. Mtu mmoja akasema mimi huyu Yesu naweza nikamweka pembeni kwanza alafu nikushughulikie. Sasa Yesu sio kama koti, unaweza kuvua wakati wa jua ukaweka hapo, alafu ukarudi ukavaa. Utakuta alishaondoka. Sasa unyenyekevu ni ile hali ya kuweza kutii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inakuwa na mamlaka juu yako, unakuwa ni mtu wa kumcha Bwana, mtu mnyenyekevu. Anasema mtu huyu anayetetemeka anaposikia neno lake, anapoisikia sauti ya Mungu. Mungu anazungumza na sisi. Mungu anaweza kukutia moyo, Mungu anaweza kukuonya, Mungu anaweza kukuzuia juu ya jambo fulani usifanye. Sasa unapolitii ndipo unapoonyesha unyenyekevu, ndipo unapoonyesha uchaji wako mbele za Mungu. Na anasema Mungu anasema anamjua mtu mnyenyekevu. Kwake huwezi kupretend, kwake huwezi kuigiza. Yeye anakujua toka mbali. Ndio maana Bwana Yesu alimwambia, wewe Nathanaeli, nimekutazama, huyu Mwisraeli kweli kweli, wala hamna hila ndani yako. Kwa hiyo Mungu anajua mioyo, anasema yeye anachunguza mioyo. Anajua moyo wa mtu. Sasa Mungu anapendezwa na unyenyekevu. Huu unyenyekevu utoke ndani ya moyo wako. Sio ule unyenyekevu wa kinafiki. Na wakati mwingine mimi kuna kitu Mungu alinifundisha. Sisi ambao wakati mwingine tunasimama, tunafundisha watu, tunasaidia watu. Kuna watu wana mauzi wakati mwingine. Unaweza Mungu akakuagiza, unazungumza neno ambalo unajua kabisa ni uhakika Mungu amekuagiza juu ya jambo fulani. Mkane, mkemee, mfundishe, muonyeshe njia za Mungu, mshauri. Lakini unakuta wakati mwingine watu ni kama ni hawaelewi. Sasa nayo inahitaji unyenyekevu kweli kweli, kwa sababu Biblia inatuambia hivi. Hebu angalia mafundisho yanasema, neno la Mungu linatuambia na sisi tunahitaji unyenyekevu. Anasema ni Timotheo wa pili ile sura ya pili mstari ule wa 29 anasema tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote. Mwanana, mtu ambaye hana makuu kwa watu wote. Mwanana, mtu ambaye anaweza anaingilika. Unaweza kuwa na shida ukamwendea, unaweza kuwa na jambo unahitaji kumshauri. Unajua kuna vitu vitatu ambavyo ukiwa navyo si rahisi watu kukushauri, na hasa ukiwa ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni mtu ambaye hauna hali ya unyenyekevu. Kitu cha kwanza ukishakuwa na mamlaka, kama sio mtu wa kutengeneza mazingira ya watu kuweza kuwa na uhuru wa kuweza kushauri ama kusikiliza ama kukueleza ama kukosoa, basi Ni vigumu sana, ni vigumu sana ukiwa na hali ile ya ugumu, ugumegume. Kwa hiyo unatengeneza ukuta, unakuwa unatengeneza ukuta. Lakini pia unakuwa unazuia, kuna vitu vingine huwezi kuvipata. Sasa Biblia inatuambia kwamba haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa wa namna hiyo, anatakiwa kuwa mtu mwanana, mtu mwanana, mtu ambaye ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchangamana na watu wengine bila kujali ile nafasi yake. Lakini pia ukiwa na hela mara nyingi tunaonaga watu wenye hela si rahisi kukosolewa. Mtu anakuta na hela, sababu watu wanajua, watu wanajipendekeza, si rahisi kumwambia makosa yake. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na umri pia ukienda ukiwa ni mtu wa umri mkubwa, sa watu wengi wakati mwingine wanashindwa kwa sababu sasa unawezaje kumshauri mtu kama huyu, mzee kama huyu, ama kumkosoa, wakati hivi vitu vinaweza vikaweka ukuta fulani katika mambo fulani fulani, hasa ukiwa ni mtu ambaye si mtu wa sio, Biblia inatuambia sio mwanana, sio mtu ambaye ni kuweza kuingilika, sio mtu wa kufikiwa. Kwa hiyo kuna kuwepo na kaukuta ambako unakatengeneza. Biblia inatukwambia kwamba mtumwa wa Kristo hapaswi kuwa hivyo. Anapaswa kuwa ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Na pia anatufundisha, anatuambia Timotheo, kwenye Paulo kupitia kitabu hiki cha Timotheo anasema kwamba tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye. Nimekwambia kuna changamoto wale wanaoshindana nao, kuna wakati mwingine unahitaji kuwa na unyenyekevu, namna muombe Mungu akupe hekima namna ya kwenda nao, ukiwaonya kwa upole, anasema tena ukionya kwa upole na kwa uvumilivu, tuambia na kuwafundisha kwa uvumilivu. Anasema ukiwaonya kwa upole wao washindanao, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Koja nikwambie, unajua sisi tulijifunza shuleni ukimchukia mwalimu huwezi kufaulu masomo yake. Kwa hiyo usitengeneze mazingira ya wale ambao unahitaji wapokee vitu kutoka kwako wakuchukie, kwa sababu itakuwa ni vigumu sana kuyabeba yale ambayo unayo. Kwa hiyo ndio hiki ambacho Mungu anasema kupitia mtumishi wake Paulo kwamba uende nao kwa upole, ikiwezekana Mungu aweze kuwaonyesha makosa yao na waweze kugeuka. Kwa hiyo haimpasi mtumwa wa Kristo kuwa mtu ambaye ni mtu wa kakasi, ni mtu wa hasira, ni mtu wa mgomvi, lakini anatakiwa kuwa mtu mwanana, mtu ambaye anaweza kusaidia. Wakati mwingine una uwezo wa kujizuia, mvumilivu. Mvumilivu. Musa alishindwa kuingia Kanaani kwa sababu ya hasira. Aliambiwa apige mwamba mara moja, akapiga zaidi. Kwa sababu nini? Wale watu waliokuwa nao walimsonga sana kiasi cha kumfanya aghadhibike na kutenda makosa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ambaye wakati mwingine tunasimamia watu, lazima uelewe hichi kitu kwamba wakati mwingine Bwana anahitaji twende kwa unyenyekevu mbele za watu wake ili kuweza kuwasaidia. Anasema ule mstari wa 26 anasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Kuna vitu vingine sio wao, ni shetani. Sasa usishindane na roho kwa mwili, si ndio? Usishindane na roho kwa mwili. Kuna wakati mwingine unagundua kabisa hapa anashindana na roho, na wakati mwingine kunahitajika kuwaombea kuliko kuzungumza nao zaidi, kuwaombea watu kama hao. Nasema kwa upole, kwa pole na kwa uvumilivu, ili waweze kutoka kwenye mtego huu ambao huenda wametumbukia, shetani ameweka ama amewasukuma na kuwaingiza kwenye huu mtego, na ili uweze sasa kuwatoa na kuwanasua hapo. Bwana anasema inakupasa uwe ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Tumia hali ya unyenyekevu, tumia hali ya upole na uvumilivu Ili uweze kuwasaidia watumishi wa Mungu kama hao ambao tayari wameshakupotoka. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba unyenyekevu, Bwana anahimiza unyenyekevu. Nenda na Bwana kwa unyenyekevu. Anasema Mungu anataka uende naye kwa nini? Kwa unyenyekevu. Unyenyekevu. Unyenyekevu, sema mtu akinyenyekea Bwana atamuinua, lakini mtu akijiinua Bwana atamshusha. Kwa hiyo unyenyekevu hutangulia heshima. Yaani ukiona mtu amekuwa mnyenyekevu ujue heshima yake inakwenda kuja, lakini mtu akitakabari au kiburi hutangulia maanguko. Kiburi ni kibaya. Shetani alianguka kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo kiburi na majivuno vinaua. Kiburi na majivuno imeua huduma nyingi, imeua vipaji vingi, kwa sababu Mungu hapendezwi na moyo wa kiburi. Mungu hapendezwi na moyo wa majivuno. Ushupavu huleta mauti. Kwa hiyo Mungu anatamani sana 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 tuishi naye kwa unyenyekevu. Anasema mtu huyu ndiye atakayemwangalia katika kile kitabu cha Isaya, mtu huyu ndiye atakayemwangalia. Mtu anayetetemeka anaposikia sauti ya Bwana, anaposikia neno la Bwana, sema huyo ni Bwana. Kwa hiyo tuwe watu ambao tunaenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Tukutane tena katika kipindi kingine cha mwendelezo wa somo hili. Nakutakia uwe na siku njema.